Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi ni siku nyingine kuungana nanyi katika kuzungumza juu ya habari njema hii ya ndoa, na tuliishia katika ile habari ya mawasiliano yetu, na watu wengi waliniuliza juu ya maswali juu ya swali la mwisho ambalo niliuliza. Je, basi unapoingia katika habari njema ya ndoa lazima uweze kujiuliza maswali kadhaa. Je, mwenzako anapokushirikisha juu ya udhaifu ulionao, wewe unachukuliaje udhaifu ulionao kutoka kwako? Anapokuambia una udhaifu fulani, wewe baada ya kusikia swali kama hilo unachukuliaje? Basi tunaelewa tunaingia katika habari Njema ya ndoa. Basi tunapoingia kwenye habari njema ya ndoa, yapo maswali mengi ambayo sisi tunapaswa kujiuliza, na tumekuwa na maadili fulani, tumekuwa na miadi ambayo inatusaidia sisi kuweza kuishi katika maisha ya ndoa, wale ambao wanaingia katika maisha ya ndoa kati ya mwanamume na mwanamke. Basi tuna neno fupi, tuna neno kutoka katika Biblia, katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya 5 hadi ya 6, anatuambia, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Baada ya kusoma kifungu cha Biblia, basi wale watu wanaopenda kuingia katika maisha ya ndoa, kuna kule kubadilishana maneno ambayo kati ya mwanaume na mwanamke wanaweka viapo mbele ya hadhara, mbele ya kanisa, mbele ya waumini, mbele ya Mwenyezi Mungu, wakiwa wanaapa. Sasa formula hii tunaitumia sana tunapoadhimisha adhimisho la misa takatifu juu ya ndoa hii takatifu. Pale mwanaume ataanza, mimi mtu fulani nakupokea wewe kama mke wangu, kama mume au kama mke, na ninatoa kwako na naahidi kuwa mwaminifu katika ustawi na shida, katika afya na magonjwa, kila siku za maisha yangu. Hii ni formula ambayo tunaitumia sana wale watu ambao basi wanajifunga hiki kifungo cha kuwa mwili mmoja. Sasa yapo maswali mengi basi tunapokuwa tunapoweka kiapo hicho, yapo maswali mengi ya kujiuliza kabla ya kuweka kiapo hicho, kwa sababu unaweka kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu. Je, unapoweka kiapo hicho kati ya mwanaume na mwanamke, una maoni gani juu ya maneno ambayo wewe unayatamka mbele ya hadhara, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wazazi na ndugu jamaa na marafiki? Je, upendo wenu ni wa kutotengana na usio na masharti? Hii ni swali la kujiuliza kabla ya kuingia katika ndoa hiyo takatifu. Je, upendo huu ambao unataka kuudhihirisha mbele ya watu, je, upendo huu kati ya mwanaume na mwanamke ni upendo wa uaminifu? Je, upendo huu ambao unauwapa mbele ya hadhara, mbele ya kanisa, je, upendo huo ni wa matunda? Haya ni masuala ambayo lazima mtu ujiulize unapoingia kwenye habari njema ya ndoa. Swali lingine linakuja, je, unapoelewa kwamba unapofunga ndoa hii takatifu, ndoa ambayo ni habari njema, unaelewa kwamba nyie ni sakramenti? Na kama sakramenti, unajua kwamba mmeitwa katika wito huo wa ndoa wa kuwa mume na kuwa mke. Ni wito wa ndoa, ni wito mtakatifu, ni wito ambao lazima uwe na matumaini. Je, maisha yenu ni sherehe pale mnapokuwa? Maisha yenu ni sherehe kila siku? Kama ni sakramenti, itakuwa vile vile ni wito, na kama ni wito lazima usherekewe mara kwa mara. Je, mnasherekea upendo huo mara kwa mara? Swali lingine la kujitafakari, kati ya mwanaume na mwanamke, unabidi mtafakari kabla ya kuingia katika habari hiyo njema. Unajua wito huu ni wito ambao umeitwa na Mwenyezi Mungu. Je, wito huu wa kupendana kati ya mwanaume na mwanamke Ni wito, ni kama zawadi kutoka Mwenyezi Mungu au ni kama kazi? Maana kama ni zawadi ya Mwenyezi Mungu, utaitunza zawadi hiyo, utaipa heshima ya hali ya juu, utaitunza ndoa yako. Na kama utaichukulia kama kazi, basi wakati mwingine utaboeka, na wakati mwingine utaona ni mzigo mzito, na utashindwa kutimiza wajibu wako, utashindwa kufanya yale utashindwa kufanya ule wajibu wako kama mume, kama mwanamke, kwa sababu umeichukulia kama kazi, kama kitu kingine tu. Lakini kama ni zawadi, utaiheshimisha, utaipa thamani hii sakramenti, utaipa thamani maisha ambayo umeyachagua. Swali lingine la kujiuliza, mtawezaje kuishi basi katika dhana hiyo ambayo mmeiapa? Mtawezaje kuishi kama ni sakramenti, kama ni maisha yenu, maisha ya ndoa, basi mtatengenezaje sasa muweze kuishi katika dhana hiyo ya viapo ambavyo mmejiwekea? Swali lingine, mnajua kwamba wito huo ambao mmeitwa nyie ni hisia, mnahisia kwamba hakuna kitu ambacho mnachokificha mbele ya Mwenyezi Mungu? Ndio ni wito ambao mmeitwa. Najua kwamba kama ni wito mmeitwa na mmeapa mbele ya madhabahu na mmeapa mbele ya watu wote, je, mnajua kwamba hakuna kitu cha kujificha hapa? Hamna mwenyewe kitu ambacho mnaweza mkamficha Mwenyezi Mungu. Basi lazima mtafute namna basi ya kuweza kuishi, kwa sababu hamna mnachomficha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawajua kutoka katika mioyo yenu, hamna cha kumficha. Mwenyezi Mungu anajua dhana yako. Je, kweli kama unaishi kweli ile dhana, unachokitamka kweli kinatoka kwenye moyo wako? Swali lingine linalokuja, je, mna uzoefu wa wazi kuonyesha kwamba mnastahili kufunga ndoa? Kati ya mwanaume na mwanamke mnapaswa mjiulize, je, mna uzoefu wa wazi kuonyesha kwamba mnastahili kufunga ndoa? Kama hamna uzoefu, hamjuani wala nini, si vizuri kuingia katika maisha hayo. Mna uzoefu wa kutosha wa kuonyesha kwamba mnataka kufunga ndoa? Basi hili ni swala ambalo mnapaswa kujiuliza, ili unapoingia kwenye ndoa hii unajua unaingia kwenye ndoa takatifu na hakuna kitu cha kujificha. Je, unataka kuingia kwenye maisha haya ya ndoa? Je, ni hatua gani kamili ambazo zinaonyesha kwamba mko tayari kuishi katika ndoa kamili? Ni hatua gani kamili ambazo zinaonyesha kwamba mko tayari kuishi katika ndoa kamili? Kama mko tayari kuishi kwenye ndoa kamili, msifanye tendo hili la ndoa la kujifunga maisha yenu yote, kwa sababu kama hauko tayari utaishi ule uhalisia wa ndoa yenyewe. Unahitaji uzoefu wa hali ya juu, kujuana, kuelewana, ili unapofunga nadhiri hizo unazifunga nadhiri za kweli ambazo zinatoka moyoni mwako, na Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia, kwa maana hakuna cha kujificha mbele ya Mwenyezi Mungu. Swali lingine basi la mwisho ambalo kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, upendo wenu unachangia nini kwenye imani yenu mlionayo? Na imani yenu inachangia vipi kwenye upendo wenu? Haya ni masuala ambayo lazima mtu ujiulize unapoingia katika maisha haya ya ndoa. Basi Mwenyezi Mungu awalinde, awasaidie wale watu ambao wanataka kuingia katika ndoa takatifu. Mwenyezi Mungu awalinde, wajitafakari maswali haya, wasio na haraka ya kukimbia. Lazima mtu uitafakari maisha haya, ili unapoamua basi Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia, aweze kuwalinda, ili muweze kufanya kuchagua fungu lililo jema na kuweka viapo vyenu mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia. Kila kitu kinawezekana, inahitaji muda, inahitaji muda, inahitaji nafasi, inahitaji roho. Basi Mwenyezi Mungu awasaidie ili muweze kuyatimiza yote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Subscribe katika channel hii ya Father Rogers Edward Kiwango ili uweze kuendelea kupata mafundisho mengi juu ya maisha ya wanandoa. Hii ni mada chache, inayofuata utaipata, lakini subscribe ili itakapotoka mada nyingine basi uweze kupata mafundisho hayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.